This is NTV.
Ni siku ya Jumatatu tarehe 24 mwezi Oktoba mwaka 2022. Mtazamaji popote pale ulipo, natumai kuwa asubuhi yako imekwenda vyema kabisa. Hujambo na karibu. Sasa tunaingia wakati mwingine sasa, ikiwa ni wakati wa NTV Sasa. Mie kwa jina ni Nicholas Sombwana, kualika ukae mkao na ukae kitako kuanzia sasa hadi tamati mwendo wa saa 7 hivi kwenye sehemu hii ya kwanza, bila shaka mtazamaji, ambapo tutakuwa tunaangazia masuala mbalimbali na masuala ibuka leo, ikiwa ni zamu ya sera, siasa na uongozi. Mtazamaji, tutakuwa tunazungumzia siku 41 za utawala wa Rais William Ruto pamoja na hatua ya Kalonzo Musyoka kwenye upinzani. Siku ya jana Rais William Ruto akisema kwamba Kalonzo ameamua kukaa kwenye upinzani licha ya kuwa alimwita kwenye meza kuketi na kumwalika kwenye serikali yake. Mtazamaji, vile vile kuna mengi na tutakuwa tunaungana na wanahabari wenza ambao wako katika sehemu mbalimbali za taifa hili, mtazamaji, kuzungumza na wananchi, kusikia je, wananchi wanasemaje kuhusiana na masuala haya pamoja na masuala mengine mengi. Karibu sana, ila kwanza kabisa hebu tuangazie baadhi ya mambo makuu ambayo tunayapa kipaumbele kwa siku ya leo. Na bila shaka mtazamaji, swala la kwanza ni mauaji ya kiholela ambapo IPOA imekuwa ikitoa taarifa pamoja na wanaharakati na kusema kwamba watakuwa wanachunguza mauaji ya kiholela ambayo yanatajwa kufanyika humu nchini. Kumbuka kwamba siku chache ambazo zimepita, Rais William Ruto alinakiliwa kwenye vyombo vya habari akisema kwamba baadhi ya mauaji hayo yamekuwa yakifanywa na maafisa wa polisi, hasa kitengo ambacho kilikuwa chini ya DCI, kitengo cha SSU, Special Service Unit. Na mkano na hilo ni kwamba kuna kifo cha mwanahabari wa Pakistan ambaye amepatikana ameuawa katika hifadhi ya maiti ya Chiromo. Bila shaka uchunguzi unaendelea kuhusiana na kifo cha bwana huyu. Ni mwanahabari mpekuzi ambaye inasemekana kwamba alikuwa na utata kidogo na serikali ya Pakistan, ndipo basi alikuwa hapa Kenya bila shaka, na anadaiwa kuuawa katika kaunti ya Kajiado. Kando na hilo ni kwamba viongozi wa kaunti ya Tana River atakuwa anazungumza muda si mrefu kuhusiana na utata uliopo mpakani mwa kaunti ya Kitui na Tana River. Kumbuka kwamba ni kuhusiana na mauaji ya ngamia katika maeneo hayo na vile vile watu ambao wamekuwa wakiuawa katika kaunti ya Kitui kutokana na malisho ya ngamia katika mpaka wa Kitui na Tana River. Na hili basi linaambatana na hali ya kiangazi humu nchini mtazamaji, ambapo kufikia sasa zaidi ya watu milioni 4.5 wanaumia kutokana na hali ya kiangazi. Na lingine ni kuhusiana na mawaziri wa Rais Ruto ambao waliteuliwa, nam wamekuwa wakipigwa msasa wiki jana, na leo basi kamati ya uteuzi imekuwa ama inaandaa vikao vyake, ambapo baada ya hapo basi atakuwa anatoa orodha ya yale majina wale ambao wamepasi huu mtihani, na bila shaka majina hayo yatakuwa yanaelekezwa kwake Rais William Ruto, ambapo basi atakuwa anatangaza ni lini watakuwa wanakula kiapo tayari kuanza kazi. Bila shaka hili ni swala ambalo tunalifuatilia vile vile kwa siku ya leo, tukilipa kipaumbele kuona je, nani ambao watakuwa katika orodha ya mawaziri ya Rais William Ruto katika serikali hii, mawaziri ambao watakuwa wanahudumu naye kwa muda huu wa miaka 5 aliyochaguliwa Agosti 9. Naam, mtazamaji, hebu sasa tuungane na wanahabari wenza ambao wako sehemu mbalimbali, na tunaanza katika kaunti ya Mombasa ambapo tunaungana mwenzangu Kevin Mutai anazungumza na wananchi kuhusiana na swala hili. Kevin, hebu tufahamishe, je, wananchi wa kaunti ya Mombasa wanasemaje kuhusiana na siku 41 za utawala wa Rais William Ruto pamoja na semi za Ruto kuhusiana na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka siku ya jana akasema kwamba amemwita kwenye meza, lakini Kalonzo akasema kwamba yuataka kusalia kwenye meza ya upinzani. Kevin.
Shukran sana Nick, kwa hakika mengi yamezidi kusemwa tangu Rais William Ruto kuweza kuchukua usukani kama rais ama kiongozi wa taifa hili. Kwanza kabisa alipofanya juhudi za kuweza kuregesha huduma za bandari ya Mombasa, hatua hiyo iliweza kuibua hisia mbalimbali kutoka kwa viongozi na vilevile pia wakazi, pia wengi wakiwa na matumaini kwamba serikali yake itaweza kuangazia swala zima la gharama ya maisha kwa kuweza kupunguza bei ya unga, hususan pia kuweza kuboresha uchumi wa Taifa zima. Lakini moja kwa moja tu tuzungumze na wakazi hapa Mombasa kuweza kupata tu kauli yao kutokana na utawala wake Rais Ruto chini ya siku 41 akiwa ofisini. Je, pengine kutokana na swala hilo la uongozi wa Ruto tangu kushika usukani, kauli yako ni ipi?
Kwa majina mimi naitwa David ama Nyachai Junior katika Bunge la Mwananchi. Serikali ya Mheshimiwa William Ruto wengi hatukutarajia kwamba inaweza kuwa mzuri vile nimeiona inaonekana, kwa sababu kuna maneno mengi ama mambo mengi amefanya, tunaona kwamba tulikuwa sisi tulikuwa kwa giza. Kwa mfano naweza kusema kwamba kuna wenzetu mahali alikuwa Ukambani, amesaidia watu walikuwa na njaa. Tumeona misaada imeenda Turkana ile last week. Tumeona amefika anaunganisha wa Kenya, ameleta ma CS wamefanyiwa interview. So tunaona bado anaendelea vizuri. Kwa hivyo tunamtakia mazuri pia. Yeah.
Hiyo jana aliweza kutaja kwamba ameweza kumfikia kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akimahidi kumpa kazi ama kushirikiana naye katika serikali yake, na Kalonzo akaweza kusema kwamba yeye anataka kujaribu kuhudumu katika upande wa upinzani kwa mujibu wake Rais William Ruto. Je, pengine waona vipi hatua hiyo ya kuweza kuwafikia wale viongozi ambao walikuwa na shinda nao katika uchaguzi uliopita wa mwezi Agosti?
Upande wangu mimi nasema kwa vile pia nimekuwa kwa siasa muda mrefu, mimi tungesaidiana na Mheshimiwa William Ruto kwa sababu Stephen Kalonzo Musyoka mahali yuko saizi, sioni kama kuna matumaini kwamba yeye ni regional leader, tunamjua ako na kura za Ukambani, lakini sasa Mheshimiwa William Ruto hawezi kufanya kazi peke yake. Nilikuwa naomba hawa wanasiasa ambao wako ngazi za juu, shirikianeni pamoja na Mheshimiwa William Ruto tufanye kazi. Sioni kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ana future mbali na yenye ambaye anaitiwa. Angekuja tu afanye kazi, tusaidie wananchi kazi, kwa sababu mimi naona kama kuna viongozi wachache ambao wamefanya Mheshimiwa William Ruto ameenda Ukambani na akatoa msaada na akajua shida za Ukambani, basi itaikana pia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka afanye kazi na Mheshimiwa William Ruto. Maanake mimi naona Mheshimiwa William Ruto vile anafanya hii kazi ataenda miaka 10. Hakuna otherwise. Yeah.
Sasa tusongee hapa karibu. Ukianza tu pengine kwa majina, waitwa nani?
Anaitwa Labalo.
Arabalo, mkazi kutoka wapi?
Unatoka Kwale.
Hebu waona vipi, una lipi la kusema kutokana na uongozi wake William Ruto kama rais wa Kenya?
Kiongozi yake inasikia anaona kama ni mzuri, na ile sasa unapeleka kama serikali bora na anajali watu wa Kenya, kwa sababu unaona sasa hii mambo kaunti nyingine imefika chakula, hata ona amani kujua iko kaunti nyingine anafika, na shida mbalimbali imeonekana, na ile watu wanaliwa kiholela imeonekana, na ile mambo mengine sisi bado kuona imekuja kuona.
Aliweza pia kutoa ahadi kwamba ataweza kupunguza gharama ya maisha hususan bei ya unga. Je, pengine unaona hali hiyo itaweza ataweza kutimiza ahadi aliyowapa wa Kenya?
Wanaweza kukua wanatumiza ile ahadi kwa sababu wanasema wanapunguza unga, wanapunguza mafuta na ya kupika na ile ya magari. Sasa ndio unaona sasa watu wa chini itakuwa anaboresha mzuri.
Na mwongozo wake kwa ujumla tu katika,
Mzuri itakuwa kiongozi yake ni bora.
namaanisha uongozi wake katika kuweza kuboresha uchumi wa taifa hili. Je, kuna yale mikakati ambayo aliweza kutaja kwamba ataweza kuzingatia. Unaona kufikia sasa jinsi anavyoendesha taifa iko vipi?
Saa hiyo kuendesha taifa anaendesha mzuri. Na saa hii ile ahadi amewekea wananchi unafikiri inakuja kutumiza na anakuja kutumiza mpaka ufike mwaka 10.
Waona vipi kutokana na baraza? Naomba tafadhali usimame hapo. Ukianza tu kwa majina, Ruto ameweza kuwateua wale wandani wake na pia baraza la mawaziri ambao hawa ni watu ambao anapania kuweza kufanya kazi nao ili kuweza kuleta mabadiliko aliyokuwa akikampenia ama akinadi sera zake wakati wa kampeni. Je, baraza hili la mawaziri waona vipi? Ni watu ambao wataweza kutimiza manifesto yake Ruto?
Okay, mi kwa majina naitwa Malonza. Kulingana na rais, kulingana vile amefanya au watu ameteua au mawaziri watafanya kazi, maana kulingana vile amewateua na vile wanafanyiwa vetting na vile wanaongea na uamuzi wake venye anaamua, mi naona uamuzi wake au ma-CS wanaweza fanya kazi, wanaweza kutusaidia.
Kalonzo pia aliweza kudai juzi kwamba anamsubiri kiongozi wa ODM Raila Odinga aweze kufika nchini ili pia wao wataweza kuteua kabineti yao ama baraza lao la mawaziri na pia kuweza kutengea bajeti tu. Je, pengine matamshi kama hayo inaweza kupokelewa vipi na Mkenya wa kawaida ikizingatiwa kwamba kuna serikali ambayo hivi sasa inahudumu chini ya uongozi wake Rais Ruto?
Vile ningeonelea kulingana vile rais ameingia kwa mamlaka, au jamaa kama wako kwa position watulie na wasimsumbue. Tuone tu mienendo yake na kazi yake venye anaweza kuifanya. So anapomsumbua atajiumbaumba na atakosa uaminifu yenye venye alikuwa ametupangia kuhusu na mipango yake ya kikazi. So kama ni opposition, wakae kwa opposition, watulie na waangalie mienendo ya rais mwenye kwa mamlaka, atufanyie kazi, afanyie wananchi kazi. Kwa hivyo msimsumbue. Hiyo
Ni siku 41 tangu ya kuchaguliwa. Ni kipi ambacho waweza kusema umefurahishwa na uongozi wake? Ni kipi ambacho wewe waona kama amekifanya na ikakuguza kama Mkenya wa kawaida na hususan kutoka eneo hili la Mombasa?
kwanza kuna vitu kadha wa kadha. Kitu ya kwanza, kuna mambo yenye hatukuwa tunajua anaanza kufichua. Na ndio nasema anataka kuifuatilizia. Hiyo tunaona kidogo kuna nafuu kwetu. Manake kulingana vile ilikuwa na fiche fiche, akiatoboa tupate kujua, tutatoka kwa zile shida zenye tulikuwa mimbi tumebanwa nazo. Tukiangalia kama jana venye alienda Ukambani, ni kama anazunguka kama anajua shida zenye ziko kwa mwananchi, hasa wakati wa kiangazi. Hivyo ni azunguke tu ajue kuna shida zenye zimekumba wananchi. Ndiposa jana akapitia huku na huku akipeana hizo misaada. Kumaanisha ni kama anajua huko chini venye watu wanateseka na anaweza wasaidia. Hiyo ndio ningeomba hiyo.
Asante. Nick, ndio hayo tu kutoka hapa Mombasa, kauli tu ya wananchi ama baadhi ya wananchi katikati mwa jiji la Mombasa kuhusu utendakazi wake Rais William Ruto akiwa pamoja na naibu wake William Rigathi Gachagua, samahani, na vile vile wale wote wandani wake ambao wanaongoza taifa hili chini ya siku hizo 41 ambayo amekuwa akiongoza taifa kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni hayo tu kwa sasa. Nick, niite Kevin Mutai kutoka Mombasa.
Asante sana Mutai kutoka kaunti ya Mombasa, bila shaka kwa hiyo taarifa na kuzungumza na wananchi pale wakitoa semi zao kuhusiana na siku 41 za utawala wa Rais William Ruto. Huko ni pwani, mtazamaji, hebu sasa ningependa tuelekee katika kaunti ya Kisumu. Tuungane mwenzangu Oko Okusa anazungumza na wananchi kutoka maeneo hayo. Okusa, hebu nifahamishe, je, hawa jamaa wanasemaje kuhusiana hizi siku 41 za utawala wa William Ruto? Na vile vile siku ya jana Kalonzo Musyoka alikuwa Nyanza na tulisikia semi ambazo alizungumza pale viongozi kana kwamba wanamwambia kwamba Kalonzo Musyoka shikilia hapo hapo kwamba mwishowe kuna zawadi ambayo utapata. Lakini upande mwingine Rais William Ruto anaambia Kalonzo Musyoka kwamba nilikuita kwenye meza lakini ukasema kwamba unataka kusalia kwenye upinzani. Wananchi wanasemaje?
Hisia tofauti tofauti kutoka hapa kaunti ya Kisumu, Nick, na bila kupoteza wakati, pengine wacha tukusikize kutoka kwa hawa jamaa wako hapa nami. Pengine tuanze na wewe, jina kwanza, alafu tueleze tu siku 41 ya Rais William Ruto katika ushukani. Pengine wewe kama Mkenya una hisia aina gani ama maoni aina gani?
Kwa majina mimi naitwa Josephat Oduor. Kuhusu hii vile rais aliingia mamlakani, sahii ni 41 days, but we are expecting kazi itaendelea tu mzuri. Hiyo hizi cabinet ndio waharakisha haraka, tukuwe na hao waziri, ndio rais akuwa na mpangilio yake ya kazi, kwa sababu hata yeye sasa hivi lako Ikulu anaona vile maisha imekaba raia wa kawaida, so wafanye haraka haraka hizi idara ianze kufanya kazi, ndio hata raia yenyewe waone kazi inaendelea mzuri. Na tena kitu muhimu, hata vile alikutana na Mheshimiwa Kalonzo, Kalonzo ajoin yeye asaidie kwa kazi, wachape kazi pamoja, afanye kazi na Wakenya yote, kila mtu yote asibague ati huyu alikuwa position, huyu alikuwa wapi, ndio akuwe rais ambayo uongozi yake itaonekana. Na tena iko kazi yangu niliomba Mheshimiwa Rais Ruto, sasa hii ni 41 days, sijapata hata ujumbe yoyote hapa Kisumu. So ningeona asikie hiyo mambo alafu nipate report.
Sawa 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 sawa. Jina yako kwanza tafadhali.
Kwa majina najulikana kama Honorable Jones Kweya Moruri. Mimi ni mkaazi wa Kisumu, kwetu ni Kisii.
Number one, I would like to congratulate our honorable, the right president, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, for the great plan that he has. For me, I can testify for the first 41 days that he has been in the office, we have seen at least a slight change. Number one, for the cost of the fertilizer. Fertilizer is promised to farmers that it's going to reduce the cost of farm produce and equipment. We have seen that fertilizer we used to buy at 6,000, at least now we can acquire at 3,500.
Jaribu Kiswahili kidogo pia.
Yeah, na Kiswahili pia.
Yeah.
Haya, hiyo ni ya kwanza, mambo ya fertilizer.
Fertilizer.
That's mbolea. Ya pili tuliona kuwa alitupunguzia maneno ya fuel na shilingi 1. Tuna matumaini kuwa mwezi ujao huu ambao tumeanza alituahidi kuwa atapunguza zaidi. Tuna matumaini kuwa tuna matumainia sana, we have that courage, that we confidence kuwa atapunguza kupita hapo. Na ni mengi ambayo aliahidi wa Kenya. Sisi kama vijana wa chini hustlers, ni mengi ambayo tunatarajia kutoka kwake. So tunamuhimiza tafadhali asikize ile sauti ya Mkenya wa kawaida wa chini. Yeah.
Jana akiwa huko Ukambani aliweza pengine ku extend, yani ku invite Kalonzo pengine afanye naye kazi katika serikali. Sijui kama wewe ungependelea Kalonzo ajiunge naye kwa serikali ama baki pale pale kwa opposition vile alikuwa amesema huyu Kalonzo.
Kalonzo ningemuhimiza pia join serikali kwa sababu serikali ishachukuliwa na hamna haja ya yeye kubaki pale. We don't want to have leaders of opposition kwa sababu kama sisi watu wa Luo Nyanza, the last time we were in opposition hatukupata, kuna yale manufaa hatukuwahi pata. So ningemuhimiza aende kwa serikali. Kwanza ukiangalia kule kwa Kalonzo ni ukame, vitu mingi. So akiendelea kufuta zaidi nyuma, maybe kuna yale ambayo yatampita yenye angepata akiwa ndani ya serikali. Yeah.
Sasa wacha chukue mwingine. Jana Kalonzo alikuwa Kisumu na kuna baadhi ya wanasiasa kutoka sehemu hii ambao wenye walikuwa wanamueleza ya kwamba huenda akarithi wakazi wa upande huu ama wale supporters wa Raila wa kisiasa kuwarithi in case Raila ata retire kutoka kwa siasa. Pengine utueleze wewe kama wale supporters wa Raila, maoni yako ni ipi?
Mimi kwa majina naitwa Owino Biero. Kwa maoni yangu kuhusu matembezi ya Kalonzo katika hii sehemu ya jana, ningefurahia sana kwa vile Kalonzo pia alijitolea kama mwanaume, na Kalonzo si msichana wa kutongozwa kila siku. Walijaribu kumtongoza wakati ile ikashindikana, na Kalonzo amechukua msimamo yake ya kuwa yeye atakuwa na check government vile wanafanya kazi na wakiwa pamoja na Raila Amolo Odinga. Na Kalonzo vile ameamua yeye atakuwa ku opposition, hivyo ndio vile atasimama, na mtu hata muintimidate ati anakuja kumwambia oh, nifuate. Kalonzo watu walishajipanga na yeye mwenyewe akachukua msimamo yake, na watu wa Azimio wakasimama, na watu wa Kenya Kwanza wakaamua wachukue wakina Mudavadi, na walishawachukua wakawapatia post. Sijui ni Kalonzo anataka kwenda kumpatia nini kitu ya kwanza. Maneno ya kutaka kukua kwa serikali na watu wote, na ulisema watu lazima wakuwe check in government. Hiyo maneno ya kutaka kuchukua watu wote kwa serikali, hiyo ni kama unataka kuintimidate watu na kunyanyasa watu wengine, ili wewe pia ufanye kazi bila kuangaliwa na mtu yeyote.
Okay, sawa sawa. Asante, wacha tuchukue wa mwisho. Jina haraka haraka.
Kwa majina kamili anaitwa Benson Ochieng. Mimi kama mkaaji hapa Kisumu, kwanza nafurahia sana uongozi ya Ruto. Sina mengi sana enyewe, lakini sasa kwa vile jana vile waliojaribu kuongea wanataka kuinvite Mheshimiwa Kalonzo pia wajoin kule, hiyo hapana, nakataa kabisa kabisa. Mimi kama mtu wa Azimio, sisi tunataka tukue nje, tumulike serikali, any weaknesses ile itakuwa kwa serikali, sisi kama opposition tunataka tu strengthen kabisa kabisa. Kalonzo akijaribu kuingia kwa serikali atakuwa ameisha kisiasa. Yeah.
Nick, hayo ni baadhi tu ya maoni ya wakazi kutoka Kisumu. Umesikia hapo ya kwamba Kalonzo akifanya makosa ya kuingia serikali atakuwa ameisha kisiasa. Kutoka hiyo ni maoni ya jamaa hapa kutoka Kisumu, na pengine wengine au wengine pia wametoa hisia tofauti tofauti kuhusu hiyo mjadala wa leo wa siku 41 ya Rais William Ruto serikalini, na pengine kuhusu Kupendelea kwa Kalonzo pengine kujiunga naye kwa serikali. Ni hayo tu kwa sasa, kwako Nick.
Asante sana huko Kusa kutoka kaunti ya Kisumu. Bila shaka pale wale jamaa kuwa na maoni mseto kuhusiana na swala hili nzima, siku 41 za utawala wa Rais William Ruto pamoja na hatua ya Kalonzo Musyoka kuamua kwamba hatojiunga na serikali yake William Ruto. Na hivyo basi, mtazamaji, kwenye pumzi hiyo hiyo ndio tumekuuliza kwenye mtandao wa kijamii pale, je, unazungumziaje siku 41 za utawala wa Rais William Ruto? Je, unazungumziaje siku 41 za utawala wa Rais William Ruto? Hebu zungumza nasi kupitia mtandao wa Twitter pale kwenye @NicholasWambua_ @NTV Kenya na hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Jumbe zako bila shaka nitakuwa nazisoma kabla ya kutamatisha taarifa zetu, hasa mwendo wa saa 7 hivi kabla ya kuingia kwenye taarifa za NTV adhuhuri. Na vilevile unaweza kutupata kwenye tovuti www.ntvkenya.co.ke kwa taarifa zaidi za burudani na hata za michezo. Ndani ya studio mtazamaji ni mheshimiwa mbunge wa Kangundo katika kaunti ya Machakos, anafahamika kama Fabian Chule Muli. Karibu sana kwenye taarifa za NTV Sasa. Kipindi ni siasa, sera na uongozi. Tunaangazia masuala mbalimbali ambayo bila shaka tangu Rais William Ruto kuchukua hatamu za uongozi tarehe 13 mwezi wa Septemba, tuko hapa ikiwa ni siku 41 sasa. Mheshimiwa, pengine unazungumziaje siku hizi 41? Manake kuna mengi ambayo yamejitokeza kuhusiana na mbolea, kuhusiana na DCI. Pengine hizi siku 41 wewe kwa kifupi tu ungezungumziaje za uongozi wa William Ruto?
Shukran. Ukiangalia saizi tuko 41 days tangu sisi tutoke kwa tukue na rais Kenya.
Naam.
Tangu toke siasa kulikuwa mvutano mpaka watu wakaenda Supreme kwa kuwa na hii kwa kuwa ile, na Rais William Samoei Ruto akaibuka mshindi wa election ya 2022.
Naam.
Hakuna siku moja usikii kuna kitu inatendeka kwa serikali ya William Ruto. Especially kutoka siku ya kwanza uliona alianza na majaji, akakuja akapea polisi. Akasema polisi wako na ile independent ya kufanya kazi.
Naam.
Especially Kenya kumekuwa independent authorities zimepewa zifanye kazi lakini pesa yao hawapati.
Naam.
Ukiona kama our president started direct by giving police independency, wajui pesa yao. Kuna wengine wanasema wapati mafuta ya gari zao wakati ya kuitwa kuna shida, akawaambia pesa yenu ndio hii. Na akasema hatatumia polisi kufanya siasa.
Naam.
Vile vile akatuambia hatatumia administration government kufanya siasa. Unajua mahali tunatoka, watu wa administration imekuwa ni watu wa kungoja wakati ya siasa wapige siasa ya serikali. Na rais mwenyewe akasema hiyo itakuwa. Ukiangalia vile tulikuja, kulikuwa na issue ya many cartels in oil industry. Na saa hizi bado tunang'ang'ana sana katika zile siku 100 tuhakikishe oil imeenda chini.
Naam.
Ukiangalia vile vile kama rais kwa ministry kumekuwa na tension. Kumekuwa vile watu wanafanya kazi na tension. Sasa hii watu wana feel hii nchi the country can move by itself. Even the business people, ukiangalia vile watu wanaanza kuingia Kenya, watu wana feel the economy inaachwa ijiendeshe yenyewe.
Naam.
Lakini beleni ulikuwa unapata sekta fulani, mtu amechukua ameweka ukatela hapo ndani, huwezi ukapata license, ukiingia hapo unachunguzwa wewe nani unaingia kwa hizo biashara. So in giving those independence to the institutions, naona Kenya imeanza kusonga.
Na bila shaka mheshimiwa, katika hizo siku 41 kuna mambo mbalimbali ambayo yamejitokeza. Mwanzo ni kusema pongezi kwa serikali yake William Ruto kwa kupunguza bei ya mbolea. Hilo linaonekana. Lakini vile vile kuna swala lingine ambalo ni swala la DCI na yale mageuzi ambayo yanafanywa katika idara ya DCI, kutupilia mbali kwa kitengo cha SSU, Special Service Unit. Bila shaka na Ruto mwenyewe rais kasema kwamba kitengo hiki kilikuwa kinatumika kutekeleza mauaji baadhi ya watu ambao wamepatikana katika mto Yala kule maeneo ya Nyanza mwa Kenya. Pengine unahisi ilikuwa ni haki na mageuzi haya ambayo yanafanywa, are they in good faith?
Kama Kenya mnataka tusonge mbele, ni polisi wafanye kazi ya polisi.
Naam.
Because polisi yeye ndiye atachunga biashara ya mtu. Polisi ndiye atachunga nyumba ya mtu. Polisi ndiye atachunga kanisa.
Naam.
Polisi pia ndiye ataeneza mipangilio yote ya serikali. Kama unaona election yote ni kama polisi ndio walikuwa wanachunga eneo zote.
Naam.
Lakini tunakujanga tunakuwa na shida saa zingine unasikia hoda zimetoka juu, amri imetoka juu. Tunashindwa sisi tunaangalia haki za watu ama ni hoda zinatoka kwa wakubwa. Na kuna hoda zingine which are just politically set. Inaonekana huyu akai pande yetu, tumwangalie hii mambo yake, tumwekelee hii, tumulime ndio atoke kwa siasa.
Kwa hivyo ndio tunasema hakuna shida kuwa na vitengo za polisi kuchapana na wahalifu. Tunajua kuna terrorism unit, kuna Kenya Wildlife, kuna administration government za kuangalia administration. Lakini kuna vitengo zingine unasikia oda zao hazitoki through the protocol of communication of police. Unapata in between mahali order zinatoka hujui ni wapi. Kwa hivyo ndio tunasema polisi saizi tunataka polisi wakuwe independent. As much as now we are working, tunajua kuna polisi walikuwa na decree, mshahara wao ikatolewa. Tunasema irudishwe vile ilikuwa. Juu hatutaki kusikia leo ulikuwa unalipwa 50,000, kesho uanze kulipwa 20,000. Haturudi na nyuma, tunasonga mbele. As much as we are looking for their rights, we want this unit ikuwe very independent na especially command. Command ifuate police procedure. Juu saa zingine sisi wanasiasa ndio tunaharibu polisi. Unapata sisi wanasiasa tunaona wale wanaengelea pande ile, hata security ya bodyguard unamtolea. Unakaa unasikia ule aangalii pande ile, mkutano wake is not covered by security, lakini hiki inacover na security. Kwa hivyo kama pia polisi tunasema wewe ukipata unapewa kazi, si order protocol police. Kwa nini unachukua? Because in the Roland sheria iko open, wewe ndio utakuja upatikane upelekwe kotini. Na tunasema wowote wameuzika na any hali ya kuumiza mwananchi, ile kufanya kazi not within the ethic ama oath of office, wote wapelekwe kotini. Yeah.
Wajua mheshimiwa, kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba swala hili na hata hasa ambayo imechukuliwa katika idara ya DCI ni mwingilio kutoka kwa serikali kwenye hii idara, na kwamba kutakuwa na ile freedom ya kuexercise kazi zao kama DCI. Pengine unahisi hilo ni kweli?
Mimi sioni ikiingilia freedom, manake tuseme leo umenishika niko na makosa. You practice the right procedures ya Police Act kuni arrest. Wakati nitakupeleka kotini via the court, they are there to interpret this law, wataangalia why were you arrested. Siku hizi Kenya umekuwa kulikuanga Friday. Friday unasikia watu wanashikwa kamata kamata ya Friday. Sasa wewe unashikwa because polisi yako na cell ya kukufungia. Amechukua hiyo cell. He can even ask you an amount of money because kwanza unaogopa kulala kwa cell ni Friday mpaka Monday.
Naam.
Kuna watu hata wanashikwa, unashikiwa mahali na unawekewa drug driving na hata hukushikiwa kwa highway. We can even go to court kuonyeshe huyu alishikwa kwa building chini na akawekewa drug driving. Lakini ile wewe hutaki kushinda unasukumana na hoju, unajua order zimetoka juu, unakubali ishe. So this is where we are telling the police, because we are giving you independence. Wakati utakuja wewe usipofuata sheria tukupeleka kotini useme kuna order zilikuja above. Because kama umesema leo una arrest ni kuna procedure, lazima ukuwe na OB. Lazima uandikishe OB sababu ya kuandika mtu. Lakini umeshika mtu, hauna sababu ya kumshika, unamzururisha Nairobi kwa Subaru, unampeleka Kajiado, unampeleka Eldoret. What cost? Because polisi wako na jurisdiction. Polisi hafai kutoka jurisprudence ya Nairobi hawapeleke mtu mwingine. So hufai kutoka within your borders. Tunajua polisi akishika within hapa Central Police Station anafaa kuwa OB iko Central Police Station. Akienda kushika KICC kuna OB KICC. Lakini polisi atatoka nje Mombasa akuje kuarrest mtu kaunti ya Nairobi.
Haya, sawa mheshimiwa. Kuna swala ambalo ningependa tupate mapumziko sasa kidogo, lakini kuna swala ambalo tukirudi nitakuwa nalizungumzia, na ni kwa sababu wewe ni kiongozi wa chama the Grand Dream Development Party, na bila shaka siku ya jana tumemwona Rais William Ruto akisema kwamba, na ulikuwa Kitui naye akisema kwamba amemwalika Kalonzo Musyoka kwenye meza, na nadhani kwamba Kalonzo akiondoka anaondoka kama Wiper, kwamba aingie kwenye serikali afanye kazi pamoja, lakini Kalonzo akasema hapana, kwamba yeye anataka kusalia katika upande wa upinzani. Bila shaka hilo swala muda si mrefu utakuwa nalizungumzia kwa kina zaidi, na vile vile kuelewa, je, wananchi wanasema, baadhi ya watu wanasema kwamba ni mpango wa Rais William Ruto kuweka watu wote pamoja kuhakikisha kwamba hakuna oversight dhidi yake, kwamba anataka kumaliza upinzani. Tutakuwa tunatuambia kama ni kweli ama ni uongo. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, muda si mrefu tutakuwa narudi na mengi zaidi, usibanduke.
And now, final question. Which option provides anti-germ protection for your teeth for 12 hours? A, a helmet. B, a bodyguard. C, Colgate Total.
12 hours?
You can call a friend.
I'd like to call my dentist.
Germs are the cause of many dental problems. Colgate Total with zinc and arginine attaches to the teeth like a magnet, provides 12-hour anti-germ protection. So it is the obvious choice.
The answer is Colgate Total.
Colgate Total, 12-hour anti-germ protection.
New Stay Soft Ultra Concentrate is my mom's choice. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it's ready to use. No need to dilute. 3, it's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4, one bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Ultra Concentrate is 4 times more concentrated. For 4 times more washes and for 4 times more fragrance.
Also available in convenient sachets.
On this episode of EdTech Monday Kenya, we explore how digital learning can advance girls' education in Kenya, specifically how technology can help in addressing the needs of out-of-school girls.
Technology is a phenomenal solution for very specific communities, if and only if it is hyper-localized to that community.
We have the cultural bearers, people who actually make the decisions on behalf of the girls that we see. So the most important bit is to involve them.
We need teachers. If you said they'll be taught digitally outside of the school setting, who is doing that teaching?
Please join us as we seek to answer these and more questions with our panel of experts this Monday at 4:30 p.m. East African Time on NTV.
Pewa change yako.
Bado mazee konda hajanipea change bado. Kuna change yangu 50 bob.
Mimi nimempea thao, anafaa kunirudishia so 9. Wewe conductor change.
Nani huyo ati change?
Konda hujanipea change yangu ya chwani oya.
Hata mimi nimekupea thao hujanipea change. Cheki hajanipea change na amehang hivyo vidangerous.
Sasa imagine akiumia na change yako ama agongwe na gari.
Wewe conductor mazee, hebu jilinde tafadhali, uko na change yangu.
Change gani?
Ala.
Ati
Wewe wachwani niko na change yako najua.
mimi nimekupea thao.
Hujanipea eni buda, unadhani nimechizi?
Cheki nimekupea thao nikiingia mazee.
Labda kondakta mwingine, sio mimi bro.
Hey, ndio maana mimi hupenda pesa kidogo kwa mat maze.
Wewe donda mazee, nimekupea thao nikiingia, tafadhali acha ukora mazee.
Wewe ndio wache ukora buda, sawa?
To get conductor kukatalia change,
Ungeni
Nipe change, nimekupea thao sahi hapa.
dial star 811 star 928 hash.
Sitaki jokes, nitaenda kwa masanse mazee.
Anakuanga na ukora.
Skiza na Nation.
Frequent droughts and floods have reduced Namibia's agricultural output and threatened its sustainable economic growth. But now the country is exploring seaweed as a potential solution to climate change.
The African gaming industry has been growing very fast over the years. This week, I interact with developers and gamers in Kenya to understand the emerging opportunities in original, locally produced games.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV Sasa, ikiwa ni kipindi ama ukipenda kitengo cha sera, siasa na uongozi. Tumekuwa tukiangazia siku 41 za utawala wa Rais William Ruto, na kwenye mtandao tukakuuliza, je, mtazamaji unazungumziaje siku 41 za utawala wa William Samoei Arap Ruto? @NicholasWambua_ @NTV Kenya, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Naona baadhi yenu umetuma jumbe hapa, niruhusu nisome 1 2 3 kabla ya kurudi kwake Mheshimiwa Fabian. Naam, Kelly Amara yasema, kauliza Jose Kamago hilo swali. Sijui anamaanisha nini mheshimiwa, utaniambia pengine. Kim Bo yasema trips, Thanksgiving and cost of living over the roof. Na anasema kwamba maisha yanazidi kuwa magumu zaidi, serikali ikifanya safari za huku na kule. Nadhani kwamba hivyo ndo anamaanisha. Kuna mwingine hapa yasema Salim Tol, nadhani kwamba ni yake hiyo, asema unga high, electricity high, fuel high, blood sugar high. Shangaa kama sukari ilikuwa mpango wa serikali. Eric Mwangi anasema just vibes and our competitors nonsense. Nadhani kwamba unaelewa anasema nini, na hapa nadhani kwamba anamzungumzia naibu rais Rigathi Gachagua. Aha. Chocolate Essence wasema hana maoni. Aha. Wangai Namani wasema nothing but pain and misery. Wabukati and Koome, nadhani kwamba anasema Chebukati and Koome did this, they must be very happy. Patriotic African wasema utawala ulianza alipopewa serikali mkononi. Hapo ni sawa, tunakubaliana, hamna tatizo. Asumbi Finest yasema unga bado ni 200 na mengine matusi.
Mheshimiwa Fabian, Wakenya hapa wanazungumza, wanasema bado mambo hayajabadilika, hali ya maisha bado ni ngumu.
Ni ukweli maisha Kenya ni ngumu.
Aha.
Ukiangalia kama huku vijijini, kama wale wanategemea kutoa kitu kwa shamba, maisha ni mbaya sana.
Naam. Kweli.
Kuna watu saizi kupata even 50 shillings Kenya ni shida sana. Na ndio sababu tunasukuma rais sana sana alete hii Hustler Fund ipelekwe chini, watu wapate pesa kidogo.
Naam. Kuna jamaa Kisumu anasema bado hajapata ujumbe.
Hajapata, anangoja. So kusema ukweli kabisa, uchumi ni mbaya Kenya. Let's be honest to our people because they are facing it. So that's why we are saying kuna watu wanasema rais anakimbia. Nchi kama Kenya kuna ku waste time. Kwa hivyo lazima tusongeshe kila kitu haraka haraka, tuangalie kama vitu vile zitateremka, kama fertilizer iende haraka haraka kwa watu.
Naam.
Tunaona vile vile huko watu wanakufa juu ya chakula.
Njaa kweli.
Na kukuuliza kabisa, hao watu, hiyo dunia iko 200 years. Na shida huko ni maji. Na sisi hatujaifikiria kupea mwananchi maji tu. Hao watu wangekuwa na maji, hakuna shida ingine.
Naam.
So zile shida wananchi wanapitia ni sisi viongozi hatuweki mikakati ile inafaa kuwekwa.
Na jana tumemsikia rais akisema kwamba ana mpango wa kuangamiza njaa. Je, pengine serikali ya kwanza ni mpango gani ambayo inao kufikia sasa?
Kama ile najua ile meeting tulikuwa nao, tulisema tuangalie wananchi warudi kwa agriculture. Haturudi agriculture land scale farming sasa tunasema tuende ile subsistence because each boma ikivuna gunia 10 za mahindi na gunia 5 za maharagwe, wakikutana kwa market itaenda chini. Na ndio sababu ulisikia jana alisimamia akasema dam zinawekwa 200 dams, small dam, not big dams, because actually hatuna place kubwa za kuweka big dams. Na vile vile ukienda big dams, ukiona resource zinahitajika kujenga big dams ni very expensive. So saizi tunasema tuingie kujenga small dams, watu wapewe fertilizer walime, na vile vile we are pushing the county government. Kuna county government sema zinafanya mechanical farming. Kuna area tunaweza fanya mechanical farming. Kuna watu wako na eka kama 10, eka 5 mpaka 10. Hao county government iko na hizo right na resources. Kama wanaweza wasaidia wakulima na wasaidie pia kuwapatia fertilizer, they can still give the farmers na seeds. County government inaweza pitisha kwa county assembly wapatie wakulima mbegu bure na walimie bure. Yeah.
Aha. Mheshimiwa, kidogo ningependa tuachane na hayo kwa sasa, kidogo hayo ya siku 41 za utawala wa Rais William Ruto. Na wajua kwamba nyie upande wa Kenya Kwanza na upande mwingine wa competitors, jana walikuwa kule Nyanza wakiongozwa na Kalonzo Musyoka na viongozi mbalimbali, na bila shaka tuliona matamshi ya wale viongozi kutoka upande ule, na hasa hapa natumia matamshi ya Oburu Oginga akizungumzia Kalonzo Musyoka na kusema kwamba amesimama na Raila kwa zaidi ya mara tatu kama sijakosea, na kwamba hakuna zawadi pale mwisho, kwa hivyo asichoke. Lakini upande mwingine mlikuwa Kitui na Rais William Ruto akazungumza akamwambia na akasema kwamba alikuwa anamjibu gavana wa Machakos Wavinya Ndeti kwamba amemuita Kalonzo Musyoka kwenye meza, lakini Kalonzo amekataa, amesema kwamba yataka kusalia kwenye upinzani. Je, pengine hisia zako kuhusiana na hili ni zipi? Manake kuna hisia kwamba huenda William Ruto anataka viongozi wote na hasa kutoka upinzani kwanza awalete kwenye serikali yake ya Kenya Kwanza ili pengine amalize upinzani ama angamize upinzani. Ni kweli?
Our former Vice President Kalonzo is within his rights. Ako na haki yake kikatiba ile mahali anataka akuwe.
Naam.
Na vile vile mimi nakumbuka rais alituambia anataka akuwe na upinzani strong. Kwa hivyo mimi na mcongratulate Kalonzo for what he's doing because Azimio wao walikuja opposition. Na hii opposition iko kwa public domain, kwa record wako minority.
Mheshimiwa, kabla uendelee, wajua mwanzo kuna hizo semi. Unajua zamani nakumbuka mama akituchapa alikuwa anatutandika kwa nisikie ukilia eh? Lakini anakutandika na ni kweli unasikia uchungu, unafaa kulia.
Yes.
Inawezekana kwamba ni same case kwamba rais anasema kwamba tunataka upinzani ambao unaweza kuangalia serikali yetu, lakini upande mwingine ana huo upinzani.
Unajua kisiasa there is the right as per our constitution. Kalonzo ako na right kisheria kuwa mahali yako na kufanya oversight, check and balances for government.
Naam.
Kama imefanya vibaya, piga kelele kwa TV, kwa redio ama wapeleke kotini. Na vile vile ako na wajumbe bunge wanaweza piga kelele, bunge wapige kelele. Lakini sasa the question comes here when sisi tunaanza kufanya kazi kama Kenya zima. The region tulikuwa Ukambani, Ni kwetu. Na bado niliona tulipata ma CS.
Mm.
But the school of thought which like mi nachukuanga na nasema is the best way to go, Kenyans should stop trusting thing called tribal kings.
Mhm.
These people wanaishi wakituthreaten. Mtu anaamka anasema mi nitaomba urais.
Mm.
Mimi nitaomba urais. You have threatened the whole community juu unaomba urais mpaka usikizwe.
Ehe. Mm.
Ukiangalia huu mtu anaendesha 4x4, ako na ghorofa zake. Ile siku mtaongea community tukajenga barabara, hayuko pale.
Mm.
Tukaongea kujenga class, hayuko pale.
Naam.
Tukaongea kujenga maji, hakuna pale. Lakini ndiye atakuja area yako kukwambia pigia huyu MCA wenu juu hauzi clan yenu.
Mm.
So this is what I'm telling Kenyans where we are. It is us as Kenyans. I should not sit here in terms of ukiniambia to discuss siasa, siwezi kaa hapa kudiscuss individual right.
Mm.
Rais pia ako na right kuangalia wale wanamfinya kidogo, awaite wamkaribie.
Mm.
Uliona la the other government ilikuwa handshake. Hakuna mtu angeongelea Wakenya mahali, na wale walikuwa wanapiga kelele kamata kamata unatumiwa.
Mm. Mm.
So Kenyans hatutaki hiyo upusi wa handshake hapa Kenya.
Mm.
Kama umemaliza siasa mkiwa hivyo, mimi nasema kaeni huko mu oversight the government.
Mhm.
Na kama mnakuja kufanya hiyo coalition, we need to understand in gazettement as kwa register wa political party.
Mm.
Hiyo coalition ni kwa nini? Kulikuwa handshake tujaiona ilikuwa ya nini? Because these Kenyans at the time of voting they are being conned.
Mm.
I only want know one tribe we were discussing last week. We want to congratulate them. Wamejaribu 2022 election, wamekuwa kidogo si tribal. They did not vote their president. If you compare the election of this country, many tribe voted as per their senior candidate au they are elected.
Mm.
Only one tribe which tried.
Ambayo ni gani?
Number one, Kenya imejaribu ikasema Mount Kenya ilikataa.
Mm.
Ikasema tunapigia presidential candidate mwenye is not our region.
Mm. Mm.
But imagine Kenyans mahali mko. Wacheni kuthreateniwa tribal kings. Hii ni survival tactic kukwambia hii, utasikia mwingine anaanza kusema 2027 ataomba rais.
Mm.
Ikifika 2027 aombi.
Mhm.
So if today why Fabian will pretend to be important is because I'm able to control my tribe.
Mm.
I'm able to put in kabag. Nishawaweka kwa kamfuko. Nikiwaambia left wanaenda, nikiwaambia right wanaenda, and they never ask me one day nawapeleka huko kufanya nini?
Mm. Mm. Mhm.
But if I'm in a position kufanya hivyo, si nitakuwa na maringo.
Aha.
So ni Wakenya wenyewe wakatae mambo inaitwa tribal kings because haziko kwa katiba.
Eh. Mm.
Lakini kama itakuwa kwa katiba, tutajua hiyo kingship iko na hii ofisi fulani, tutapata hizi project kutoka hapa, tutapata hii maendeleo kutoka hapa.
Mm. Mm.
Lakini those things ziliisha kitambo, but Kenyans were still lured, bado zina exist.
Bado tunazungumzia Kalonzo.
Bado tuko hapo na tunazungumzia wengine.
Haya. Wengi ambao wanajitokeza katika jamii tofauti. Sawa. Lakini pengine unahisi hii hesabu Kalonzo amepiga namna gani, vizuri ama vibaya? Yeye kuitwa na Ruto na kukataa kusema kwamba atasalia kwenye Azimio kama upinzani, ama unaona pengine ameboroga?
Okay, mimi napenda kufuata sheria sana.
Mm.
Mimi naona Kalonzo ako na haki yake kusema yeye akuji. Rais kumuita, kuna ile mambo aliona akiwa na Kalonzo, because if today mimi nimefanya negotiate na Kenya Kwanza as Fabian MP of Kangundo, Kalonzo akifanya vitu zitakuwa labda mingi Ukambani.
Mm. Naam. Mm. Mhm.
So kuna ile weight anaangalia, anaona he carries more weight to the tribe rather than hizi zingine.
Naam. Mm. Mm.
Kwa hivyo rais kuna ile anaangalia. But now Kenyans, kwa nini tunaacha watu wa siasa watubebee haki zetu?
Mhm.
Amka wakati ya siasa, angalia the right candidate, because sisi the day Kenya itaamka kama the way Obama was elected in US, mpige kura unknown, mlikuwa mna expect huwa atapigia, ukatae kupiga hivyo, useme huyu ndio candidate na qualify.
Mm. Mm.
Kenya mambo ya tribal kingship kuitangwa hawataitwa.
Mm.
Lakini kuna mimi nikiwa mtu wa siasa najua nikienda area kwenu mnasikiza mtu fulani, si nimuite nifanye naye anirahisishe kufanya kazi tu na wewe.
Mm.
Kwa nini wewe mwenyewe usiseme huyu ndio rais nafanya na huyu rais? Kwa nini unangoja uambiwe na mtu?
Mhm.
Saa hizi kuna mtu Kenya hajui William Samoei Ruto ndio president.
Mm. Hamna.
Lakini kuna mtu akienda ambiwe huyo ni rais mbaya, hata uliza ni nini, nimeambiwa na nani, Fabian ameniambia huyo rais ni mbaya.
Mm.
It's we Kenyans.
Kaa chini, chukua kalamu, jiandikie, huu rais amesema anafanya hii kitu, amefanya ama hajafanya. Huyu mheshimiwa, as much as now tunasema rais 41 days. Rais 41 days ukihesabu zile vitu amefanya na uhesabu sisi waheshimiwa tujatengeneza ofisi yetu ya CDF, ilipelekwa kotini, hakuna. From there sisi ma MP tujapeana staff wetu. Hakuna any MP has gone to launch any project unless kwenda kwa kanisa. As much as sasa tunaongea rais, rais ako na vitu anaweza hesabu sifike 10. Sisi as members of parliament, even some governors wanaendeleza zile projects za the other governors. So ni sisi kama Wakenya, we need to make this country isonge to the second world. But this country, because of this tribal setup, hatusongi.
Sawa mheshimiwa. Kisha katika hilo hilo swala, maanake jana Oburu alizungumza na kusema kwamba mara kadhaa Kalonzo amemuunga mkono Raila Odinga. Raila hajakuwa nchini. Pengine unahisi kwamba Kalonzo anatayarishwa kupata uungwaji mkono kutoka eneo la Nyanza na kuwa kiongozi wa upinzani.
Sasa hapo kuna kizungumkuti juu manake sipendi kuongelea coalition za wengine, lakini history remains.
Naam.
Last time alimaliza siasa akaambiwa ndiye anasapotiwa, mbona hakusapotiwa? Ni mara mbili zimeisha. Kwa nini this time? What will change this time? Kama unataka kiti ya rais, toka enda ukaombe watu kura. Tumeproviwa na hii election ya 2022, deep state is for us. Deep state si individual. Our former prime minister was in support of the sitting president. The candidate from opposition, deputy president, won the election. Unamaanisha kuna mtu bado hajaelewa hiyo? Unamaanisha uoni? Our former prime minister was come from opposition. He got supported by the president wenye walikuwa wanashindana na yeye. The deputy president, he went to opposition na akapigwa kura na wananchi. Unamaanisha bado anangoja mtu mwingine amwambie atamsupport. Ukitaka election Kenya, hata kama kiti ni ya MCA, enda ukaombe wananchi kura.
Hapo ni sawa mheshimiwa. Kidogo manake naona muda unasonga na tuangalie swala lingine ambalo tunaingilia sasa, swala la mawaziri. Na kuna ile kamati ya uteuzi ambayo imekamilisha kuwapiga msasa wale walioteuliwa kama ama kuingia katika baraza la mawaziri. Wakenya wanajiuliza hawa jamaa wote hakuna mmoja ambaye ana chini ya milioni 100. Hawa ni mahasla kweli?
Unajua, saa zingine kuna pesa mtu anaweza kuexcite ako nao. Kuna wengine tunajua wako na Fuliza, walikuwa wanasema una milioni hapo tu. Kwa hivyo niliona wakati wa ile Huduma Namba. Huduma Namba ukiangalia ulikuwa unaulizwa samaki uko na ngapi, kuku uko na ngapi, umbwa uko na ngapi, na hiyo umbwa iko na value. Mimi sijui basic sometime ya hizi value na pesa vile zinaandikwa Kenya zinakuanga. Juu manake watu wengine mienendo yao haiambatani na pesa wanatuambia. Na kuna watu wako na pesa, unampata anatembea na koti moja anakujifanyia na pesa. Kwa hivyo the most conflicting country is Kenya. Kujua nani tajiri na ule si tajiri nani. Juu ukiangalia valuation of wealth, huwezi ukaniambia uko na nyumba ya 150 million na hiyo nyumba umeichukulia loan ya 200 million. Hiyo nyumba ni yako ama ni ya bank?
Ya benki hiyo.
So hapo ndio ile kufanya valuation of wealth. Juu hapo chini watu wengi wanaangalia assets, lakini pale chini kuna liabilities. Hapo chini we need to be checking liabilities. Juu kama saizi mimi najua Wakenya wengi tuko negative. Ukiangalia Wakenya wengi, acha hao walikuwa CRB. Kuna Wakenya wana pesa ya chama, kuna Wakenya wako na pesa ingine ya microfinance, kuna pesa ingine. Wakenya wengi sababu hata unaona Kenya, unajua last time they were asking wakati walikuwa wanapindua pesa, watupatie new note. Walikuwa wanasema economy haina pesa, pesa imewekwa kwa nyumba. Lakini wakajiuliza watu walikuwa wamekopa. Mtu anajipandisha value ndio akope. So wewe unaangalia value ya mtu ako 50 million, kumbe value yake ni milioni 2. Hii ingine ni nyumba ya kukopa, analipa monthly rate. So we need to be knowing udhi ya mtu mpaka ile loan umekopa uko with that loan, na hata hiyo loan size unapata ule auditor alimwandikia statement ya qualify. So hapa tuna need kuelewa kama liability wanaangalianga hapo chini. Juu ukisema nyumba yako iko Karen, ukiandikisha 300 million, wanasema ako 300 million. Hapo chini uliandika bank loan, Equity Bank. Hawakuangalia.
Lakini ina faida gani kusema Uongo, maanake utakuwa ni uongo kusema kwamba value yako ni kwa mfano 200 million, 1 billion, itakuwa na faida gani?
Hiyo karatasi kulingana vile imesetiwa inauliza assets hapo juu. Hapa chini naona liability hamuangalii pia nyinyi. Hapo chini mtu anafaa kuangalia liability. Na saa zingine unaweza jiaibisha kwa watu kusema uko negative. Hata sasa mimi ni mheshimiwa, watu wapate niko negative, hata Fuliza tuseme wapate Fuliza inanisumbua. How will my voters take? So sometimes kuna some question which we are putting people in panel of getting a job, which let's say for example upate niko worth trillion of money, na mwingine alikuwa 1 billion na ni job. So we need to be checking. Sometimes unaambia mtu akuja kufanya job ya office messenger, una advertise experience ya 10 years. So is it that kuna mtu ulikuwa unataka apate hiyo job? Kuna maswali ingine tunaweka wakati tunapatia job zilikuwa za 1980s na 80s walikopi 1963 wakati ya mkoloni, bado tunauliza wananchi tu. Kuna maswali kwa interview juu sioni, tuseme for example ungepata mtu ako worth 50 trillion. Sasa mngesema huyo sio worthy kupata job ya CS ama sio worthy kuwa Mkenya. Tuseme mwingine amekuja aseme mimi niko negative, niko na Fuliza ya 5K. Mungemwambia wewe siko worthy kupata job.
Ama mheshimiwa unapata kazi imeadvertisiwa unaambiwa kwamba tunataka fresh graduates ambao kuna 10 years experience.
Unaona, yani unashindwa. Na kama wewe unajua unataka mtu afanye kama clerk wa ofisi na ushasema degree, bado unarudi tena unamwambia 15 years experience.
Naam. Haiwezekani. Kwa hivyo hawa mawaziri wataapishwa hii wiki ama ni lini?
We are looking within 14 days wanafaa kuapishwa, because kazi ya waziri ni policy making.
Naam.
Policy making ni norms, ni tabia za watu.
Naam.
Tabia za Kenya saizi kuna shida ya pesa. Hakuna sahii policy unaweza tengenezea Mkenya akusikize. Mkenya hata umuibie song gani akusikizi. Pika bell nasema money money. Wanaamka wote waangalie. Hata ule ameendesha Mercedes, ule anatembea kwa baiskeli na motorbike, sahii Mkenya is singing a song of money. Na hatukuwa tunataka a supernatural CS. Tulikuwa ama angel. Tulikuwa tunataka ule Mkenya anajua mama mboga, mboga vile inauzwa. Ule Mkenya anajua mtu wa motorbike vile anafinywa. Ule Mkenya anajua maji hakuna, nani ajui maji hakuna Kenya. So hatukuwa tunataka an angel. So ukiangalia the CS which were vetted by people, they are Kenyans, they come from Kenyan village. Ni watu wanajua zile shida ziko huko, wengine wameomba kura.
Naam.
So ni bottom up tu, ni watu wa chini wamewekwa juu.
Aha. Asante sana mheshimiwa, niruhusu tufungie hapo. Mwisho nitakuuliza maswali mawili. Unajua bei ya mkate
Najua bei ya mkate, hata najua jina mpaka najua kuambia each bei.
ni pesa ngapi sasa? Usiniambie majina.
Ile mkate najua sana rahisi ni 48 bob.
48 bob.
Najua bei ya mimi ni asili ya ushago. Mimi ni mtu wa ushago huko ndani vile.
Na sukari kilo 2 pesa ngapi?
Mimi hata ndio najipelekanga kwenda ku shop saa zingine nikisalimia watu kwa market. Kwa hivyo ukinipeleka kwa market bei najua kabisa. Hata mboga naweza kuambia vile inapanda, vile kutaenda. Unga tunajua haijaiteremka. Mimi ndio wa kwanza kusema unga haijateremka ni uongo wakati ya siasa. Mimi nikauliza wananchi ni sawa, tumeambiwa within 1 month imeteremka. Twende pale kwa duka tununue, tukinunua cheap, hakuna mwenye alibuy.
Lakini bado. Aha. Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Fabian Muli ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Kangundo bila shaka na kiongozi wa chama cha Grand Dream Development Party, tukizungumza naye kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanakumba taifa hili. Mtazamaji, huu ndio mwisho wa NTV Sasa. Kwa sasa mtazamaji, naomba nipate mapumziko muda si mrefu, igongapo saa 7 kamili nitakuwa naingia uwanjani na taarifa za NTV adhuhuri. Usibanduke.
Kabarak University, in collaboration with the Kenya National Innovation Agency and the Association for Countrywide Innovation Hubs, will be having a discussion on the commercialization of research and innovation on Monday, 24th October from 7:45 p.m. to 9 p.m. All innovators and stakeholders in the commercialization of research and innovations are invited to join the conversation.
New Stay Soft Ultra Concentrate is my mom's choice. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it's ready to use. No need to dilute. 3, it's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4, one bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Ultra Concentrate is 4 times more concentrated, for 4 times more washes and for 4 times more fragrance.
Also available in convenient sachets.
Cabling tips. Use cables from a reputable manufacturer made from 99.99% pure copper and the best insulation. Use a certified installer. Scratch to verify and authenticate your cables. And now we bring you the Fundi Bora Loyalty Program. Scratch, verify, and earn Fundi Bora points. Redeem accumulated points for exciting gifts, including airtime, cables voucher, motorbikes. East African Cables. Total peace of mind.
The Agricultural Society of Kenya is pleased to invite you to this year's Mombasa International Show starting Wednesday 2nd to Sunday 6th November at Jomo Kenyatta Mkomani Showground. For more information, visit the Society.